Na mtazamaji, aibu huku taarifa mpya zikiweza kuibuka kuhusiana na njama ya William Ruto ya kutaka kubadilisha katiba ya taifa la Kenya. Katika taarifa ya hivi majuzi, Jeremiah Kioni, mtu mashuhuri katika siasa za Kenya, alieleza mashaka makubwa kuhusu mtazamo wa Rais Ruto kuhusu utawala. Kioni alisema kwa ujasiri kwamba Ruto ameanguka katika nafasi yake ya uongozi na sasa anajaribu kurekebisha katiba kwa njia zinazotiliwa shaka. Kulingana na Kioni, utawala wa Ruto umeshindwa kutekeleza ahadi zake za kampeni na badala yake kushughulikia masuala sugu yanayokabili taifa. Mwelekeo umeweza kuelekezwa kuelekea mabadiliko ya katiba au kubadilishwa kwa katiba ya Kenya. Kioni ameweza kuibua wasiwasi kuhusu uhalali wa nia ya Ruto, akitaja marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa kama jaribio la kukwepa taratibu zilizowekwa. Kioni aliweza kumshutumu Ruto kwa kutumia mbinu za siri, akirejelea mabadiliko yaliyopendekezwa kama mabadiliko ya kimagendo au feki, neno linalomaanisha shughuli haramu au za kizembe. Chaguo hili la maneno linaonyesha imani ya Kioni kwamba Ruto anajaribu kuhujumu mchakato wa katiba bila uwazi au kuchunguzwa na umma. Mwanasiasa huyo mkongwe alisisitiza zaidi haja ya kuwepo kwa njia ya kina na shirikishi ya marekebisho ya katiba hii. Kioni alisema kuwa mabadiliko yoyote yanapaswa kuwa matokeo ya mazungumzo ya wazi yanayohusisha mitazamo tofauti kutoka kwa wananchi na wataalam wa kisiasa. Hata hivyo, alitahadharisha dhidi ya maamuzi ya haraka ambayo yanaweza kuleta madhara makubwa kwa muundo wa utawala wa nchi, huku akiweza kupinga vikali nia ya Ruto ya kuweza kubadilisha katiba ama the Constitution of Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako au mtizamo wako ni upi kulingana na kubadilishwa kwa katiba na William Ruto? Je, unakubali suala hili? Na kuachia uwanja wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.